Michezo na moja kwa moja tunaanzia klabu bingwa barani Ulaya ambapo timu ya Bayern Munich itakumbana na Barcelona katika hatua ya robo fainali ya mabingwa barani Ulaya endapo timu hizo zitafanikiwa kuvuka hatua ya 16 bora. Draw iliyofanyika leo imeonyesha miamba hao watakutana wakati ambapo Bayern ipo katika hatua nzuri ya kuvuka baada ya kuifunga Chelsea jumla ya magoli 3-0 ikiwa nyumbani katika uwanja wake wa Stamford Bridge katika mchezo wa kwanza. Kwa upande wa Barcelona yenyewe bado ina kibarua kutokana na kwamba mchezo wa kwanza na Napoli ulitoka suluhu kwa goli 1-1 licha ya kubebwa na sheria za goli la ugenini kwa Barcelona. Manchester City ambayo ilijipatia ushindi ikiwa ugenini dhidi ya Real Madrid itatakiwa kumalizia kazi ya kuvuka hatua hiyo katika uwanja wake wa Etihad na itatarajiwa kumsubiri mshindi kati ya timu za Lyon na Juventus, ambapo klabu ya Ufaransa Lyon inaongoza goli 1-0 katika mchezo wa mwanzo. Michezo mingine itakuwa ni baina ya RB Leipzig dhidi ya Atletico Madrid, huku Atalanta ikikabiliana na Paris Saint-Germain. Michezo ya raundi ya pili katika hatua hii itafanyika Agosti 7 na 8, huku robo fainali, nusu fainali na fainali yenyewe itafanyika katika kiwanja kimoja cha Lisbon. Robo fainali itapigwa Agosti 12 na 16 na nusu fainali Agosti 18, 19 na fainali itapigwa hapo Agosti 23. Kocha wa klabu ya Montreal Impact na nguli wa soka wa Ufaransa Thierry Henry alipiga goti kwa dakika 8 na sekunde 46 za mwanzo za mchezo wa ufunguzi baada ya ligi ya soka ya Marekani MLS kurejea dhidi ya New England Revolution, ikiwa ni kumbukumbu ya kifo cha George Floyd ambaye aliuawa akiwa chini ya uangalizi wa polisi Minnesota mwezi Mei na kusababisha maandamano makubwa. Henry alivalia fulana iliyoandikwa Black Lives Matter na kupiga goti katika eneo la makocha uwanjani wakati wa mchezo ulipokuwa unaendelea, ikiwa ni kuonyesha kuunga mkono vuguvugu la kutaka kumalizika kwa ubaguzi wa rangi. Dakika ambazo Henry alipiga goti zina akisi muda ambapo polisi alimwekea goti George Floyd katika shingo yake. Nguli huyo wa klabu ya Arsenal ya Uingereza na mshindi wa kombe la dunia la mwaka 1998 mara kadhaa amekuwa akizungumzia kupinga matendo ya ubaguzi wa rangi. Klabu ya soka ya Brazil ya Botafogo imemtangaza mshambuliaji wa zamani wa timu ya taifa ya Ivory Coast Solomon Kalou kuwa mshambuliaji wake mpya. Mchezaji huyo aliyewika na klabu ya Chelsea ya Uingereza na sasa akiwa na umri wa miaka 34 alitangazwa kupitia video iliyopostiwa na klabu hiyo ya Rio de Janeiro kupitia mitandao yake ya kijamii. Kalou alifungiwa na klabu ya Hertha Berlin kwa takriban miaka 6 kwa sababu alionekana katika mkanda wa video akishikana mikono na mchezaji mwenzake na kudanganya uchunguzi wa madaktari kwa kutumia vipimo vya mchezaji mwingine. Vyombo vya habari vya Brazil vinasema kwamba mkataba wake utakwenda mpaka mwishoni mwa mwaka wa 2021. Bondia wa kike kutoka Ireland, Katie Taylor atatoa hatima yake kama bingwa asiye na mpinzani katika mikanda ya uzito mwepesi atakapozipiga na Delphine Persoon wa Ubelgiji hapo Agosti 22. Taylor aliongeza taji la WBC katika orodha ya mikanda anayoshikilia ya WBA, IBF na WBO katika ukumbi wa Madison Square Garden jijini New York mwezi Julai mwaka jana baada ya kushinda kwa pointi, ambapo ushindi huo ulizua mjadala na malalamiko kwamba alipendelewa na bondia kutoka Ubelgiji alipaswa kushinda pambano hilo. Pambano la marudiano litafanyika katika bustani ya promota Eddie Hearn nchini Uingereza na litafanyika bila ya watazamaji kutokana na janga la virusi vya korona. Nguli wa golf Tiger Woods atarejea katika mashindano kwa kucheza michuano ya Memorial hapo wiki ijayo. Bingwa huyo mara 15 wa mashindano makubwa ya golf hajacheza katika michuano ya PGA Tour toka alipomaliza katika nafasi ya 68 ya mashindano ya Genesis Invitation katika mwezi wa Februari. Mchezo wake wa mwisho alionekana akiwa na nguli wa American Football Peyton Manning na kuwafunga Phil Mickelson na gwiji mwingine wa NFL Tom Brady katika mchezo wa maonyesho wa hisani uliofanyika mwishoni mwa mwezi Mei jimboni Florida. Na bingwa wa dunia wa mbio za marathon Eliud Kipchoge alitangaza kwamba anataka kufanya Kitu maalum katika mashindano yaliyoahirishwa ya London Marathon. Kipchoge ambaye ni bingwa wa Olimpiki katika marathon amesema kwamba mazoezi yake yamekuwa yakiendelea vyema na kumsihi waziri wa michezo wa Kenya Amina Mohamed kufungua shughuli za michezo na kuruhusu wanamichezo kurejea kufanya mazoezi katika makambi. London Marathon hapo awali zilipangwa kufanyika Aprili 26 lakini ziliahirishwa mpaka Oktoba 4 huku serikali ya Kenya ikitoa amri ya kusimama kwa shughuli za kimichezo ikiwa ni juhudi za kukabiliana na janga la virusi vya korona hapo mwezi Machi. Mpaka sasa serikali ya Kenya imeunda jopo la wataalam kuangalia namna ya shughuli za michezo zinaweza kufanyika wakati huu wa janga la virusi vya korona. Ni hayo tu katika michezo. Mimi ni Idi Ligongo.